Koome akizungumza kuhusiana na hiyo hotuba ya utendakazi katika idara ya mahakama. Alikuwa anaelezea matukio jinsi ambavyo yamekuwa akiendelea na jinsi utendakazi umekuwa katika idara hiyo ya mahakama. Lakini kwanza narejea kwenye uchanganuzi ambapo tunaendelea na matukio ya wiki, na kabla ya kuvuka kule kusikiliza jinsi masuala yanavyoendelea katika idara ya mahakama, ulikuwa sasa ni awamu ya wakili, na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jinsi wanasiasa wameendelea kuendeleza uongo. Je, ahadi ambazo wanatoa wanakukosa kutekeleza ni kushindwa ama ni ubinafsi?
Yangu mimi, Agnes, ni kusema kwamba mtoto akililia wembe mpe. Wakenya waliweza kupata kile kitu ambacho walikuwa wanahitaji, sasa wanalia.
Kwa hivyo tuendelee kujikata.
Sasa walishajikata, sasa ni kulia wanalia. Na ikiwa unalia lazima ulie, ungoje upone. Sasa itachukua muda. Wanasiasa nao pia wameweza kufanya ile kazi ya kukata, wanangoja Wakenya walie mpaka watosheke. Na ndiposa tunafaa kukua makini. Kuna lile jambo ambalo Bwana Bobea ameongea kwamba Wakenya wanafaa kukua makini. Na kukua makini ni kwamba zile haki msingi ni wewe mwenyewe unafaa kuensure kwamba zimekuwa zimetimia. Kama kuna mahali mtu anakukanyaga kidole kwa mguu, usije ukanyamaza ukasema si watu wanaona kwamba nimekanyagwa. Hakuna mtu, ni wewe mwenyewe utapiga nduru, ni wewe mwenyewe utaweza kusukuma huyo mtu, ni wewe mwenyewe utaweza kumwambia kwamba hujanitendea haki. So ni hali ya Wakenya, inabidi Wakenya waweze kujisimamia na waweze kusema kwamba imetosha na hatuwezi kubali hizi haki zetu ziweze kudhulumiwa jinsi ambazo yeyote yule anaweza taka kuzidhulumu, haswa serikali. Tukiendelea hivyo ni kufanya kwamba ile hali ya kukuwa na ukatiba, constitutionalism, ni hali ambayo kidogo ni kila Mkenya awe ameelewa haki zake katika katiba. Na hilo ndio jambo kidogo kulingana na mimi halijaweza kutekelezwa kwa sababu Wakenya hawajahamasishwa zile haki zao katika vile zimeelezwa katika katiba. So serikali inachukua muda huo kuwakaidi ama kuwafanyia mambo ambayo kidogo kwa sababu wanajua hawajaelewa. Mitandao ya kijamii imefanya kazi mzuri. Tuliweza kuona katika ile finance bill ya 2024 ambayo ilikataliwa, mitandao ya kijamii ilifanya uhamasishaji katika hali ambayo haijawahi katika taifa letu, haswa kwa vijana ambao kidogo walikuwa nyuma, walikuwa wanachukuliwa kwamba hawajagutuka, waliweza kuonekana kwamba wamegutuka zaidi.
Haswa kwa vijana.
Ni ombi langu kwa Wakenya, haki za kimsingi za kila mtu ni wewe ni mwenyewe unafaa kuzibeba na kuensure kwamba zimeweza kutimia. Ndiposa rais wa Marekani hapo nyuma aliweza kusema kwamba ile constitution ni kitu ambayo is guaranteed to everyone, but ni wewe mwenyewe unafaa kusimama kidete na uzichukue. Hakuna mtu anakupa. Ni kitu ambayo ni nipe nikupe. Serikali inataka kukunyang'anya wewe, unafaa kuwanyang'anya pia, kwa ndio haki zangu upiganie kila kitu, kile kilicho chako lazima ukipiganie.
Lazima upiganie kile ambacho ni chako.
Usipokipigania haswa, tumeweza kuona Wakenya, baadhi ya Wakenya ambao wamegutuka wakiambia wanasiasa mnatudanganya. Tumeweza kuona pale Central waheshimiwa wakiambiwa rudi nyinyi, mrudi Nairobi, sisi hatuwataki kwa sababu hamtu represent. So hiyo ndio kugutuka ambao kidogo tuna expect iweze kufika pale mashinani, Wakenya waweze kujua na kuelewa katiba inafaa itafsiriwe katika kila lugha. Tuliweza kuona katika mitandao ya kijamii TikTok na mingine, ile finance bill iliweza kuwa translated, ndio watu wakaielewa zaidi, ndio wakakuja kugundua kumbe hii kitu inaenda kutuuma mahali fulani, ndio wakaweza kuikataa Kenya mzima. Kulikuwa na maandamano hadi Turkana kwenyewe kwa sababu watu wameelezwa kitu ambayo wanaweza kuelewa katika lugha yao. So kuangalia zaidi ni kusema kwamba Wakenya wanafaa kukua macho Na wanafaa kutetea mtu yeyote ambaye anatetea haki zao. Kuna hao watu watetezi wa haki za kibinadamu, ukiona wakiongea weza kujihusisha ama weza kuelewa ni nini wanaongelea, kwa sababu mtu hawezi toka Marekani aweze kuongelea haki zako na wewe mwenyewe umezikalia. Hata kisheria kuna msemo inasema kwamba sheria ama sheria huangalia mtu ambaye ako macho, mtu ambaye anaweza kujieleza kwamba ameumizwa ama ametendewa kitu ambayo sio haki.
Na ni lazima pia mwenyewe afahamu hiyo sheria kama iwapo ipo na inasemaje na inampigania vipi, inamwakilisha vipi.
Lazima yeye mwenyewe afahamu. Yeah. Yes.
Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, lakini tunaendelea kutupa macho kutoka kule KICC ambapo msemaji wa serikali Isaac Mwaura tunamtarajia kuzungumza wakati wowote kuanzia sasa, na haswa ni kutokana na kikao ama taarifa iliyotolewa hapo jana na maaskofu wa kanisa Katoliki. Nachukua pumziko fupi mno, usiende mbali.